بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Rabiul Thani mwaka 1444، katika darsa kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-waqi'i wal-ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma nasaih za mwandishi hafidhahu Allah kwa wazazi katika namna ya kuamiliana na watoto wao, na tulifikia kauli ya mwandishi قال: استخدام الحزم في مواضعه التي يحتاجها, kutumia ukali katika mahali pake ambapo yahitajika utumie ukali. استخدام الحزم مع الأبناء لا يعني أن نستعمل القسوة معهم. Tukisema mzazi kuwa na hazm, kuwa na shida kwa mahali pake, hatujamaanisha kuwa yule mzazi awe na ususuavu na roho ngumu au moyo mgumu dhidi ya mtoto wake. La, sio maana yake. Fabainahuma farqun kabir, kuna tofauti kubwa sana baina ya mzazi aliye na ususuavu na moyo mgumu kwa watoto wake na yule mzazi anayeweka ukali mahala pake. لأن الحزم تأديب نابع من رحمة وشفقة على الأبناء ومصلحتهم. Kwa sababu hazm, kule mzazi kutumia shida wakati mwingine katika kumtia adabu au kumfundisha adabu mtoto wake, kutokamana na huruma wa yule mzazi juu ya watoto wake, na alifanya hili kwa ajili ya maslah ya watoto wake. Wakati mwingine yabidi yule mzazi atumie ukali kwa ajili ya kuwatengeneza watoto wake. Kwa hazm imejengewa huruma. Wa huwa nafi'un fi mawadhi'ihi, na kwa kweli kule kutumia ukali katika mahali pake kuna manfaa. Bainama alqaswa takhlu min arrahmati wal'atf, ama ususuavu na kuwa na moyo mgumu, hapa hakuna huruma. Mtu anayekuwa hivyo huwa hana huruma na yule mtoto au yule aliyekuwa naye. Yaqulu Ibn Khaldun katika mukaddima yake asema: waman kana marabbahu bil'asfi walqahri min almutaallimina au almamalik au alkhadam, yule ambaye malezi yake yatakuwa yametokamana na kudhulumiwa, kutenzwa nguvu, kutumiwa ukali. Na hili naomba walimu wasikilize makini sana, sababu wako baadhi ya walimu ambao wawalea watoto katika kuwapiga sana na kutumia ususuavu na wale watoto. Kila kitu chatakikana kiwekwe mahala pake, la ifrata wala tafrit, usipite mipaka wala usiwe msusuavu. So kuna baadhi ya ndugu zetu katika walimu, wao huona kutumia ile fimbo Ndiyo dawa kwa watoto katika kufahamu masomo. Lakini nikwambie kitu kimoja, hata mimi na wewe katika maisha yetu ambayo tumepitia taaluma mbalimbali, ukiangalia yule mwalimu aliyekuathiri katika moyo wako, ukampenda yule mwalimu, ukawa mkumbuka maisha yako, si yule aliyekuwa akikuchapa, ni yule aliyekuwa akikuonea huruma. Na pengine aweza kuwa aliwahi kukuchapa, lakini alikuchapa mahala pake, ilikuwa wastahili wakati ule kutumiwa njia ile, lakini haikuwa ndio asli ya shughuli yake. Ni jambo muhimu sana. Sababu kuwapo katika ndugu zetu ambao watumia sana ususuavu. Mtoto yule atafinywa, chapwa kwa fimbo, wengine kikoto kwa nguvu, yani aonyeshe yule mwalimu kuwa ana hasira. Bali walikuwepo kama baadhi ya watu wazima wanieleza, walikuwa na mwalimu asipopata mtoto wa kuchapa siku hiyo, atatoa koti lake alishike alichape, twa twa twa, basi koti lake mwenyewe alitoa alichapa. Kwa nini? Kwa sababu hakupata mwanafunzi wa kumtandika siku hiyo. Watoto wote wamefanya vizuri, wasoma vizuri, sasa ona nitachapa nini sasa leo? Atoa koti lake asema waliweka chini, kisha walitandika alitandika alitandika, basi tu. Sasa ukiwa umefika daraja hii, akhi, subhanallah. Niwahi kueleza, nafikiri hapa kuna, kama sijawaeleza basi, kuna bwana mmoja mimi namjua, yuko hai sasa, mtu mzima, jina lake ni la Kiislamu, lakini yeye ni Mnasara. Sasa mimi nikamuuliza, mbona jina lako limfanana kama sisi, alafu wewe si Muislamu? Akasema, afadhali umeniuliza, ni kisa ilikuwaje? Asema mimi niliwahi kusoma madrasa na babangu mimi mzazi Muislamu, familia yangu tuko Waislamu, yani kuna Waislamu na wasio Waislamu katika familia moja. Asema lakini mimi nilipelekwa madrasa, yule mwalimu alinichapa siku moja vibaya sana, na sisi tuko wadogo, alinichapa mpaka nikakimbia, nikawa naenda kanisani kule, nikawa sichapa. Na mpaka leo hivi ninavyozungumza nyinyi si Muislamu, mtu mzima zaidi ya miaka 70 umri, si Muislamu. Sababu maalimu wa madrasa mmoja tu alikuwa kichaa, akasababisha huyu mtoto huyu sasa hivi akifa yuko katika hali ya kufuru, waliyadhu billah. Kwa msione ni jambo dogo, yani inaweza kupelekea katika hali mbaya kama hizi. Hebu sikilizeni walimu jamani, tunatakikana tuwapendezee watu elimu, waje wasome, si kuwafukuza. Yule mtoto atakana umpendeze, kuna njia uweza kutumia. Pengine yule yule mtoto ukitumia kwa mfano peremende, ukimpa tu aweza kusoma vizuri. Kwa nini sasa nitumie kiboko? Na kuna njia nzuri kama hii, nimfanye yule mwanafunzi anipende tu mimi. Akishanipenda kama mwalimu, basi atafanya kile ninachomuelekeza. Na mwanafunzi binadamu, ukizungumza naye kwa uslubu mzuri atakuelewa, hata akiwa ni mtoto. Sasa jua namna ya kuamiliana na wale walioko chini yako, jua namna ya kuamiliana nao. Na tukisema hivi haimaanishi kuwa mutlaqan haifai kabisa kutumia, isipokuwa ndugu zetu ukiwaambia sio mutlaqan haifai kutumia kiboko, basi ile 5% ile akiipata ataifanya 95. Ukimwambia kuna 5% hivyo waweza kutumia njia hiyo ikiwa imebidi, yeye ataifungua aingize mkono mzima. Kwa nini? Kulikuwa na madrasa hapa Mombasa, nakumbuka tukipita sisi, kuna gogo pale nje liwekwa. Lile gogo limewekwa kwa namna fulani hivi, utiwa mguu yule mtoto kisha likafunikwa hivi, akafungwa na cheni pale kama mbwa. Aambiwa wafungwa kwenye gogo, wafungwa kwenye gogo huyo.
Kisha atandikwa kweli kweli. Ndio nini sasa? Yani ndio njia ya kuadhibu mtoto hiyo. Mtoto afungwa tena liko juani nje. Kwa hiyo wafungwa pale siku nzima hiyo. Sijui amfanya kosa gani, lakini ufungwa pale nje. Sasa kwenda na kuamiliana na watoto kwa namna hii, na mimi hapa naelekeza upande wa walimu, lakini hapo tuzungumzia wazazi, kwa sababu walimu ni kama wazazi, ni walezi. Watakikana wawalee wale watoto kwa njia nzuri sana. Ndio nasema wewe na mimi leo tukikaa chini tukikumbuka walimu wetu katika taaluma mbalimbali tulizopitia ambao wametuathiri katika nyoyo zetu, ni wale waliokuwa wapole kwetu sisi. Sema yule fulani si msawa, na wakati mwingine waweza kumwombea na dua, na mwingine ukawa waona uzito hata kumwombea dua, bali ukimuona wamchukia. Kwa nini? Pengine amekuwa ni sababu ya wewe kuchukia kitu fulani katika masomo ambayo yalikuwa ni muhimu kwako yasome. Kwa tukizungumzia jambo hili, wale wanaolelewa, yoyote yule katika wanafunzi au watumwa au wafanyikazi, wanaolelewa katika hali ya kutenzwa nguvu na kutumiwa ukali kila wakati, sata bihi alqahru wa dayaqa ala an-nafsi fi inbisatiha, ile qahri ile kule kutumiwa nguvu kule humdhalilisha yule mtoto, yule kijana huwa mdhalilifu, nafsi yake ikawa na dhiki, badala ya kukunjuka ikawa na dhiki. Na sisi tuwajua watoto katika wale tunaowafundisha ambao hali zao zimesababishwa na wazazi wao, kwa kuwa kila anachokifanya yule mtoto si sawa na akaripiwa na kutolewa maneno, mpaka yule mtoto mwisho haamini kuwa yeye aweza kufanya kitu kikawa kizuri, sababu hajawahi kuambiwa kuwa hapo mfanya vizuri. Kwa yule mtoto hajiamini kuwa mimi naweza kufanya jambo, lile jambo likawa liko sawa, sababu kila anachokifanya hakiko sawa, kila anachokifanya kiko sawa. Kwani wewe ulimuona nani ambaye amekamilika? Nani amekamilika? Hakuna. Hakuna aliyekamilika. Wanadamu wana upungufu, lakini khudhi al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Alhamdulillah, amfanya badala ya tano ankuletea tatu, mwambie mashaallah, barakallahu fik, fanya bidii, saa nyingine hizi mbili pia waweza wewe. Sasa hivi unaleta tatu, kumaanisha wewe unao uwezo wa kufanya hizi nyingine, fanya bidii, lakini hilo lifanya nzuri, mpe moyo yule kijana. Lakini daima akija ndo nini? Hii ndo nini? Kile ndo fanya nini? Kila kisalala. Basi umpe moyo angalau akajihisi yule mtoto kuwa afanya jambo ambalo ashukuriwa kwa lile jambo alilofanya, akaambiwa kuwa umefanya vizuri. Chungeni wazazi, angalieni namna mnavyowajenga watoto wenu, sababu ukimkuza mtoto katika kumkaripia kila wakati, mwanzo yule mtoto utamuona hana uchangamfu yani katika yale mambo anayoyafanya, kwa sababu ahisi kuwa ikiwa ni masomo siwezi kuwa sawa, mimi siwezi kuwa vizuri, mpaka mwisho katika mambo ya kawaida kawaida tu, mambo ya kawaida kawaida hawezi kuwa sawa, hawezi kuwa vizuri. Abdurrahman, taqaddam shوي, taqaddam, anta qasir, تتخبى في وسط الناس, Allah yaslihak. Kwa hiyo ukaona hili jambo lipo. Qala wa dhahaba binashatiha wada'ahu ila al-kasali wa hamala ala al-kadhibi wal-khubthi. Ili jambo laondoa ule uchangamfu wa yule kijana na kumvutia katika uvivu, kwa sababu kila ninalofanya mimi silo, sasa mfanye nini? Niwache tu. Hachangamki. Na pia lambebea katika kuwa muongo.
Lambebea katika yule mtoto kuwa muongo, kwa sababu ataka kujitoa katika nini, kile kichapo anachopewa. Pengine aweza kuwa kweli amekosea katika jambo fulani, wewe umfanya hivi, sema nikisema nafanya hapa nitatandikwa kweli kweli. Hasikufanya mimi, na nafanya hata sijui nani anafanya, hatujui sisi nani anafanya. Kumbe yeye. Wakati lao kama yule mzazi angelikuwa yuamilia naye vizuri, hata katika hali kama hiyo atasema ni kweli ninafanya, kwa sababu yajua mzazi wake atamwambia nini, atamwambia kwa nini wafanye hivyo, usifanye tena nini basi, atamuelekeza kwa uzuri kama lile jambo sio kubwa. Na hata basi ikibidi kutumia ukali, basi atatumia maneno tu kidogo, pengine amchape fimbo moja hivi basi, siku nyingine usifanye, kama kumkumbusha tu. Lakini ajua hapa nitapigwa marungu, yambebea yule mtoto kuwa muongo. Na nyi waangalieni wale watoto ambao wazazi wao hutumia daima fimbo na ukali na maneno mengi, ni waongo wao. Wale watoto huwa waongo kweli kweli, wallahi kadhabin, kwa sababu yafanya hivyo aona ndiyo njia ya kukwepa. Tena wal khubth, ukamwona mtoto amekuwa muovu kwa ajili ya hilo, jifanye mjanja mjanja, akwepa. Aliyemjenga yule mtoto kwa hivi nani? Mzazi. Qala wa huwa at-tadahuru bighairi ma fi dhamirihi, yule mtoto wamjengea katika kujidhihirisha kinyume na kile kilichoko ndani ya moyo wake na dhamira yake. Kwa hivyo ajidhihirisha kujipendekeza tu mbele yako. Khawfan min inbisati al-aidi bilqahri alayhi, aogopa nini? Isije akanyoshewa mikono bwana, akaanza kutenzwa nguvu na kuchandikwa. Sema chandikwa kisawasawa, pige wewe. Angalia mwalimu wa ajabu. Mwalimu kwa mfano msomesha mtoto Quran. Wallahi mimi nashangazwa nalo sana, sijui dawa yake ni nini. Amwambie yule mtoto kwa mfano, innal ladhina amanu, yule mtoto sema innal ladhina amanu, akavuta mfano. Sasa usawa ni yule mwalimu afanya nini? Ambia hapa si hivyo, usivute hapa, kata hapa, vuta hivi, nisikilize mimi, soma kama mimi. Twa, kwa nini unaivuta hapa? Sasa umfundishe, yuko hapo, amkuja kwako atakufundishwa. Usione ukimchapa ndio yuelewa yule mtoto. Pengine hajakuelewa kweli. Sasa wakati mwingine yawezekana kuwa yule mwalimu amfundisha yule mtoto, lakini yule mtoto hajafahamu namna ya kile kitu kinavyofanywa au kinavyosomwa. Ni uslubu sasa wako wewe mwalimu ubadilishe katika namna ya kumfundisha yule mtoto, si kumchapa. Eleweni. Kwa mfano mtoto umemfundisha akaelewa, ukamwambia nenda sasa akapitie hii kisha uje nitakusikiliza. Yule mtoto akafanya mchezo. Sasa hapa kwa mfano mwalimu akamchapa kwa ule mchezo, utakuwa ni suala lingine. Lakini sisi tunazungumzia wewe kumsomesha. Katika hali ya kumsomesha hajafanya uvivu, hajakosea, yani kosa ambalo linahitajika kuchapwa, ankosea tu. Kwa nini ankosea? Kwa sababu hajui kusoma. Na wewe jukumu lako nini? Ni kumfundisha. Jukumu lako wewe ni kuwa ile unaomfundisha aelewe namna ya kusoma, usikuruka ukawa waruka wewe wataka kumtandika tu yule mtoto, kumpiga, kumdhulumu yule mtoto, si sawa. Kwa sio kila wakati atakana utumie ule ukali, na hili lienda pia kwa mzazi. Qala wa'allamahu al-makra wal-khadi'ata lidhalika, kule kumtandika sana mtoto, kumtandika, kumpiga yule mtoto, humfundisha yule mtoto kuwa na vitimbi na kuwa mwongo mwongo na hadaa nyingi, sababu afikiria hapa nitatoka vipi. Wa wajanja wale wao hawapeleki katika usawa, hawapeleki katika jambo ambalo lina makosa.
Subhanallah, sijui, lakini ndio inavyofanyika hivyo. Na mara nyingi hao hao watoto wanaotandikwa sana utaona wako na tabia hizi, sababu wewe mzazi ndio umemjenga hivyo. Wasarat lahu hadhihi adatan wa khuluqan, hili jambo likawa ndio ada yake, ndio tabia yake. Wafasadat maani al-insaniya allati lahu min haythu al-ijtima'i wat-tamaddun, yale maana ya kiwanadamu yale kiutu yapotea kwa mtoto kama huyo. Aliyejenga hilo nani? Ni mzazi. Piga bwana, aona akipiga yeye ndio atengeneza. Lakini alhazma fi ba'd al-umuri matlubun min alwalidain, ingawa alhamdulillah, wakati mwingine ule ukali mahala pake wahitajika, yule mzazi kutumia ukali ikiwa ni mahala pake yahitajika. Qala fayujbirani al-ibna ala shay'in fihi salahuhu wa naf'uhu, wazazi wakawa ni wenye kumlazimisha yule mtoto katika jambo ambalo lina maslaha na yeye. Nenda madrasa, staki. Sasa hapa waweza kutumia ukali, ukatumia nguvu katika kumpeleka kule, kwa sababu kuna maslaha, hajui kuna maslaha naye. Wa in kana fihi shidda, hata ndani yake kukiwa kuna ukali kiasi fulani. Waqad yajidu al-abawani alaman fi tatbiqi, na wakati mwingine yule mzazi aumia, ajua mimi namuudhi mtoto wangu na yeye wampenda, lakini yabidi afanye. Lakinnahuma yatahammalani hadha al-alam idha kana fihi irshadun ila salahi al-ibni wa naf'in lahu, lakini wazuia na kustahimili yale maumivu anayopata yule mtoto, kwa sababu lile jambo ndani yake kuna kumuongoza na kutengenea yule mtoto wao na manfaa kupata. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri katika tarbia, sema fa arhamu an-nasi man shaqqa alayka fi isali masalihika wa daf'i al-madar anka, famin rahmati al-abi biwaladihi an yukrihahu ala at-ta'addub bil-ilmi wal-amal ويشق عليه في ذلك بالضرب وغيره ويمنعه شهواته التي تعود بضرره، ومتى أهمل ذلك من ولده كان لقلة رحمته به. Ibn Qayyim asema yule ambaye ana huruma zaidi katika watu, ni maana maneno yake juu yako, wakati mwingine huona uzito katika kufanya jambo ambalo litakufikisha wewe maslaha au kukuzuia wewe na madhara. Kama mfano baba, mwangalie huyu baba kwa mtoto wake, huenda wakati mwingine akamlazimisha yule mtoto katika kufanya jambo, katika kumfundisha adabu au ilmu au amal, ikawa ni uzito kwake yeye kule kumpiga yule mtoto katika lile jambo au kumtumia njia ambayo ni ya nguvu na kumzuia kutokana na vile vitu anavyovipenda lakini vina madhara na yeye. Ukamwona mzazi kwa mfano, mtoto apenda peremende, lakini ajue ile peremende akiila aenda kutafuta nini, maradhi fulani, amzuie, amwambie la, hakuna kula hiyo. Si kwa yule mzazi haoni uzito kwa yule mtoto wake iwakosa kitu yakipenda, la, iwaona, lakini kwa ajili ya kumzuia asipatwe na madhara. Na mzazi akizembea jambo hili kwa mtoto wake, kana liqillati rahmatihi bi, hapa ndio itakuwa amekuwa na uchache wa kumuonea huruma yule mtoto. Bimaana yule mzazi anayempa mtoto kila chochote anachokitaka asione kuwa yuamhurumia yule mtoto, bali hana huruma naye. Lau kama ana huruma naye angemnyima kile ambacho kitamletea madhara baadaye. Na mfano mzuri mnao watoto siku hizi wapenda, hasa katika hii asri tunaoishi ya technology, apenda yule mtoto nyumbani awe na kitu chaitwa PlayStation. Mimi sijui kuicheza wala sijui, lakini naona watu wacheza, sielewi wacheza vipi, lakini almuhimu wakati sisi watoto hakuna vitu hivyo, ama labda vilikuwepo Kenya havijafika, tunchelewa kujiwa, pia ni kheri.
Mpaka ule umri ushakupita. Alhamdulillah. Lakini utaona watoto wawana kama wazimu na kile kitu. Yani mtoto akiwa yuwacheza ile waweza kumuita mara 10, akili yake haiko kwako. Ya akili yake imebebwa pale. Sasa mpaka ikamuathiri katika masomo yake, si masomo ya madrasa tu na ya shule, ikamuathiri katika kupoteza umri wake na wakati wake. Sasa ukiangalia yuwapenda yule mtoto kile kitu, lakini hapa jukumu la mzazi ilikuwa ni kufanya nini? Kumpokonya hiki kitu anachokipenda, kwa sababu kina nini? Kina madhara na yeye. Kina madhara bwana. Huwezi kumwachia kitu ambacho kina madhara. Sasa ni juu ya mzazi kile kitu ambacho yuona kina madhara, hata kama yule mtoto akipenda, ampokonye. Na mfano wa sahihi hivi vitu vilivyoingia, hizi shisha za kalamu hizi, nasikia kuna kama shisha, sijui zaitwa nini, nasahau jina, za kalamu hivi. Wallahi vitu vya ajabu. Watu waambiwa kuwa haina madhara yoyote. Daktari wasemaje? Haina madhara makubwa. Imesababishia wengi sana saratani, wengine wakapata maradhi ya kifua na mabalaa, lakini yauzwa baadhi ya mashule. Wallahi yule mtoto wako waweza kuja nao nyumbani, ukiitizama waweza kufikiria nkalamu, alafu akiivuta imetengenezwa na harufu nzuri, strawberry, vanilla, chocolate, nini. Wataka nini? Wapenda nini mwanangu? Mimi napenda strawberry. Ashika, apewa. Kisha kuna wengine innocently hawajui kama ina madhara. Kuna mzazi mmoja nasikia clip azungumza, sema mwanawe atoka kwenye balcony hivi, kisha amwambia mama, angalia kutakuja moshi huko, kisha aburuta moshi mkubwa ile, anasema kuna moshi, wafanya nini? Kama wajifanya magic show, siuelewa. Kumbe avuta sigara. Tena si sigara ile, hii sigara hii na afadhali, hiyo ni mbaya zaidi kuliko sigara. Yani madhara yake katika kifua makubwa zaidi. Na ni kitu ambacho sasa hivi wasemavyo Kiingereza kimetrend. Yani ndio fashion watoto kutumia vidude kama vile. Na ukiona kama kalamu tu. Chungeni watoto, msije mkaambiwa kuwa hiki kitu hakina madhara. La wallah, kuna watu wengi wamedhurika ikasababisha maradhi ya vifua mabaya. Si kila kitu mnachokiona nyinyi washamba washamba mwabeba tu mwatumia. Kuwa na akili, kuwa mwerevu. Kijana chunga. Sasa yule mzazi kuna, lakini mtoto yuwapenda bwana, sikia harufu ya strawberry. Wewe utamuua mtoto wako. Utamuua mtoto wako. Na yamuathiri mpaka walimu wasema wale watoto wanaotumia kitu kama hiki mara ulalalala darasani, huwa wavivu wavivu, yawaathiri. Kwa hivyo hili jambo laweza kuwa lapendeza kwa wale watoto, mzazi akawa azuie lile jambo kwa sababu ya kumuonea huruma yule mtoto. Wa in dhanna annahu yarhamuhu wa yuraffihuhu wa yurihuhu fahadhihi rahmatun maqrunatun bijahlin. Yule mzazi anayempa mtoto wake cha kumdhuru, kisha aona amstarehesha yule mtoto, aona amfurahisha yule mtoto, amparaha yule mtoto, huu ni huruma uliofungamana na ujinga. Huruma kama huu ni huruma wa ujinga. Yani waweza kumuona mzazi yule mtoto wake afanya jambo ambalo ni la makosa, asema atafanya nini bwana, lakini yeye yuwapenda hivyo. Nitawapeni mfano. Kuna wakati fulani tusomesha madrasa, kuna watoto walikuwa wakichelewa kila siku ya Jumapili, wakija waja saa 4, saa 3 kama hivyo. Sasa kuchunguza kwa nini hawa watoto hivi kwa wazazi, wasema huwa ikifika siku ya Jumamosi kuamkia Jumapili huwa tucheza PlayStation usiku mzima mpaka kama saa 8 hivi saa 9 usiku. Kisha yule mtoto yuwalala, salatul fajr pia yampita. Kisha iwaja Baada ya break. Na yuaja pale madrasa. Mbona unachelewa bwana? Nachelewa kulala. Kwa nini? Kumbe cheza PlayStation. Sasa yule mzazi aona kuwa kile anachokifanya amfurahisha yule mtoto, amparaha yule mtoto, kumbe hajui kwa kitendo chake kama hiki, huu ni huruma ambao ndani yake una ujinga, yuamharibu yule mtoto. Pamoja na kwa yule mtoto kweli afurahia, wewe umharibu yule mtoto. Kama vile mfano mzuri pia, mtoto alilia ataka baskili. Hata wewe mzazi pia ukamnunulia ile baskili kwa mfano, ukamwona yule mtoto barabarani kama mwenda wazimu, mara wajaletiwa kesi ampatikana chini ya gari bwana, mfunga wafanya tafhiti ile, apiga breki, teleza hivi, mara nteleza naingia chini ya gari kwa utampa tena ile baskili? Hata akaipenda vipi? Kwa nini wamkataza? So huyu akili yake bado ndogo, huyu aweza kufa huyu. Sababu ya kifo chake nini? Ni mimi namnunulia nini baskili. Sisemi hivi msionunulie watoto wenu baskili, natoa mfano tu. Si watoto wote wako hivi. Hawako watoto ambao wafanya sawa sawa, watumia vile vitu sawa sawa. Lakini mimi nazungumza yule anataish. Yule aliye na taish, yule ambaye hana utulivu ule, yule mzazi afanya nini? Ampokonya. Kwa nini ampokonya? Si kuwa hampendi yule mtoto, lakini amuonea huruma. Sasa uweze kusema hapo sasa nitafanya nini bwana? Maadamu yapenda mwache bwana. Huu utakuwa ni huruma ambao umefungamana na ujinga, sababu wamharibu yule mtoto badala ya kumtengeneza. Ibn Qayyim asema maneno haya mazuri sana, falhazmu fi mawtin ar-rifqi dharrun, kutumia ukali katika sehemu ya upole kuna madhara. Karifqi fi mawtin al-hazmi, kama vile upole kuutumia katika sehemu ya nini? Ya ukali. Kutumia ukali mahali sipake makosa, na kutumia upole mahali sipake makosa. Kama qala ash-sha'ir, wa wad'u an-nada ay al-khair wal-'ata' fi mawdi'i as-sayf bil-'ula mudirrun kawad'i as-sayf fi mawdi'i an-nada. Huu beti ni wa Mutanabbi. Maana yake ni kuwa kama mtu hastahiki kutumiwa upole, ukatumia upole kwake utaharibu. Na mwingine usawa ni utumie nini? Upole kwake, kutumia ukali utafanya nini? Utaharibu. Mfano wake ni kama ukarimu, watumie ukarimu mahali ambapo atakana utumie upanga. Wewe wampa yule mtu ambaye astahili kupigwa upanga, kupigwa vita, utaharibu. Kama vile kwa yule ambaye hastahiki kupigwa vita ukampiga vita, utaharibu. Bimaana kila kitu kiwekwe mahala pake. Amekuja kijana mpole, ana maneno, akiambiwa jambo la sawa yualifanya, akikatazwa jambo yuakatazika. Kisha ghafla tu waje wamtandika mafimbo tu, ankufanyaje? Basi tu mimi wamdhulumu, si mahali pake hapa. Na akaja mwingine kurutu, matatizo, balaa, ikawa imefikia hali sasa ni lazima utumie ukali, ukawa watumie upole pale pale nkumuharibu. Ni lazima utumie ukali. Si wewe mzazi waletewa mtoto wako amfanya nini? Amemtukana mtu mzima vibaya sana, matusi mabaya, kisha amfanye hivyo mwanangu vipi sasa hii inkuaje? Mtu mzima bwana, usifanye tena, sawa, anda kacheze. Salama hapo. Ni sawa hivyo? Si sawa. Sawa sawa, hapa utumie ukali, hata ikifikia kumchapa yule mtoto kwa kosa alilofanya. Lakini akaja mtoto sasa, ankuja na ripoti yake ya madrasa kwa mfano, ampata mumtaz. Akamwambia mzazi, haya hii hapa ripoti mmepata mumtaz mimi. Imtiaz, amefaulu kabisa. Kwa nini umefaulu? Kwa nini ukufeli? Itakuwa akili yako nzima. Kisha achukua fimbo, leta kikoto. Utajuta kupasi wewe. Ushamwona mtu afanye hivyo? Hakuna mtu afanye hivyo.
Sababu si mahali pake pale. Ona kama vile kule kutumia upole makosa, na hapa pia kutumia ukali nini? Makosa. Tumeona kama makosa. Kwa kila kitu kiwekwe mahala pake. Asli ni kuwa uwe mpole, lakini ikifikia kutumia hazm utumie hazm. Kiufupi nafikiri itakuwa nimeeleweka kwa maelezo nilieleza. Nasaha inayofuata, alhirsu ala taarrufi ala asdiqaihim wa julasaihim. Mzazi kuwa na pupa ya kujua marafiki wa watoto wake nani, akaa na nani yule mtoto. Haya tutakuja kuyazungumza insha Allah katika kikao kitakachokuja kama leo. Namna gani yule mzazi atakana afuatilize wale wanaotembea na mtoto wake. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.